Kama mnavyofahamu, vyama vingi sasa hivi viko katika mchakato wa kuteua wagombea wake katika ngazi ya udiwani, ubunge pamoja na urais. Na katika mchakato mzima tumeshuhudia vijana wengi wakijitokeza kugombea nafasi mbalimbali. Hii leo tunataka tujue hawa vijana wengi waliojitokeza, waliofanikiwa na ambao hawakufanikiwa, wana uwezo wa kusimama kama wagombea. Niko na vijana wenzangu kutoka sehemu mbalimbali ambao pia ni wadau katika masuala ya vijana, na wengi wao wanatoka katika level ya shule na wengine katika level ya vyuo na wengine ni viongozi katika asasi mbalimbali za kiraia ambazo zinaongozwa na vijana wenyewe. Naitwa Doto Asmani, kuwa nami ili uweze kusikia nini kinaendelea. Naomba nichukue nafasi hii kumkaribisha Bwana Winston Churchill kutoka shirika linalohusika na masuala ya stadi za maisha, ambaye yeye ni mjasiriamali jamii, lakini pamoja na yote ni kijana ambaye amekuwa katika duru za wanaharakati wa masuala ya vijana kwa muda mrefu, hivyo nafikiri kuna mambo mengi ya kutuambia. Unafikiri vijana wana nafasi ya kusimama kama wagombea?
Naamini hilo linawezekana kabisa.
Inawezekana. Kwa mtazamo wako wewe unafikiri kijana ni mtu wa namna gani?
Kwa mtazamo wangu, bila kunukuu mahali popote, maandiko ya mahali popote, mimi ningependa kumtambua kijana kama mtu mwenye umri wa miaka 15 mpaka 24 ili kuweza kutoa nafasi kwa vijana wadogo zaidi kushiriki katika michakato ya maendeleo.
Wakati huo huo tunamkaribisha tena mdada ambaye yeye ni mwandishi wa habari, lakini sasa hivi anafanya kama afisa katika idara ya habari katika shirika lisilokuwa la kiserikali la Haki Elimu, Anna Lugaba, ambaye yeye aliwahi kuwa makamu wa rais wa serikali ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Karibu sana Ana. Kwa mtazamo wako wewe unafikiri vijana wanaweza ama bado kidogo tuwape muda?
Vijana wanaweza sana, hawahitaji muda zaidi.
Hawahitaji muda zaidi. Na unafikiri kijana kwa wewe mtu akikwambia neno kijana unapata picha ya namna gani?
Kwangu mimi ninaamini kwamba kijana ni mtu yoyote ambaye ana umri wa miaka 15 hadi 35. Haijalishi jinsia yake, dini yake, kabila lake, elimu yake, yani haijalishi chochote kile, lakini alimradi ana miaka 15 hadi 35.
Si mwembamba, si mnene, si mweusi, nini? Ili mradi awe katika kundi hilo. Sawa kabisa.
Huyo ni kijana.
Tumpigeni makofi Ana kutoka Haki Elimu. Na wa mwisho Bwana Msechu, yeye ni mwanasheria mwandamizi, nafikiri yuko zaidi katika masuala ya wanaharakati wa vijana, lakini pamoja na kwamba yeye ni mwanasheria anajihusisha katika shirika la Agenda Participation ya mwaka 2000 ambayo inahusika zaidi na kuempower vijana na vitu kama hivyo. Karibu Bwana Msechu.
Asante sana.
Vijana wanaweza kusimama kama wagombea?
Ndio, wanaweza.
Na ukiangalia haraka haraka kwako wewe, ujianze wewe mwenyewe kwanza. Kijana, mtu akikwambia kijana unamfahamu mtu namna gani?
Binafsi namtambua kijana kama mtu mwenye siha na sifa ya ujana. Na sifa ya ujana.
Siha na sifa. Tuwapigie makofi wageni wetu ambao kwa maoni yenu na nawashukuru sana kwa kufika. Nianze moja